Ikiwa imesalia masaa kadhaa kabla ya kuanza kwa mchezo wa ndondo ya King Mapung'o Cup, mchezo unaotarajiwa kulindima katika uwanja wa soko la Jumatano, kijiji cha Nyakagwe, halmashauri ya Geita, wilayani Geita, mkoani Geita. Huku mikoa itakayoshiriki katika mashindano hayo ni Mwanza, Shinyanga pamoja na Geita yenyewe. Baadhi ya mashabiki wa soka, wadau wa soka na mashabiki wa Nyakagwe FC wamekuwa na mitazamo tofauti kuhusu mchezo huo.
Mambo?
Poa.
Umejiandaje na msimu mpya wa King Mapung'o?
Nimejiandaa fresh mashindano ya mwaka huu.
Mwaka jana ilikuwa
Ilikuwa ni vizuri, pamoja tulitolewa, kombe likawa limetutoka, lakini mwaka huu tumejipanga vizuri kuchukua hii kombe.
Mshukuru King Mapung'o kwa kuleta mashindano haya kwa sababu ni mmoja pia yanaongeza na mapato fulani kwenye serikali, pia na sisi mashabiki kama mashabiki tunafurahi, tuna enjoy. Na pia mimi ni mshabiki wa timu ya Nyakagwe FC, naiombea Nyakagwe FC upate ubingwa, japo ligi iliyoisha ilipata ubingwa wa ushindi wa pili, lakini kwa saizi naombea kwa kweli uwe mshindi wa kwanza.
Tukiwa tunakaribia kabisa mlangoni mwa King Mapung'o Cup. Mambo vipi?
Niko fresh kabisa yani.
Unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Amos Samuel. Niko hapa ndani ya Nyakagwe.
Wewe ni shabiki wa Nyakagwe FC na hivi karibuni tunatarajia King Mapung'o Cup itaanza. Kama shabiki, mmejiandaje kushabikia timu yenu lakini pia kuipa support ukizingatia msimu uliopita mlitolewa kwenye
Okay, msimu uliopita tulitolewa, lakini kwa msimu huu unaokuja huu nadhani tumejiandaa vizuri sana. Haswa ukiangalia kwenye upande wa wachezaji, asilimia kubwa wako vizuri sana.
Natarajia ushindi mkubwa sana, wajipange kwa kweli. Si tupo aje watatukuta kijijini kwetu, tumejipanga.
Tumejipanga vilivyo kama kawaida yetu, hatuna mbambamba kama wanavyosema atakaye na aje, tunawahitaji wanaokuja.
Lakini mwaka jana mlipoteza.
Ni mechi moja iliyopotea. Ni moja.
Okay.
Tumejipanga, tumejizatiti. Atakaye na aje, aje aone mpira unapopigwa Nyakagwe.
Matarajio yangu mimi naombea tu kwa Mungu apate ushindi.
Msimu uliopita walipoteza nyakati za mwisho mwisho kabisa. Kwa mwaka huu wa 2025 una matazamio gani?
Na matazamio tu kwa kwamba mwaka huu Mungu atawasaidia.
Ikumbukwe msimu uliopita wa 2024 timu ya Nyakagwe FC ilipoteza mchezo wake ikiwa hatua ya fainali. Suleimani Juma ni katibu wa Nyakagwe FC amesema awamu hii wamejipanga barabara kabisa.
Tumejiandaa vizuri na tunashukuru Mwenyezi Mungu, kila mmoja yuko sawa kiafya na tunaamini katika mashindano hayo tutafanya vizuri kwa sababu vijana wako vizuri na wamejipanga na wanania. Kwa hiyo tunaamini tutafanya vizuri mashindano haya.
Kuna usajili wowote ambao mmeufanya?
Usajili upo, usajili hauwezi kukosekana kwa sababu watu wengi wanaomba nafasi, ila asilimia kubwa tunataka tutumie tu vijana wetu hapa nyumbani. Kama kuna maongezeko basi ni ya watu wanne watano basi au watatu, ila asilimia kubwa tunataka wacheze watu vijana wetu hapa nyumbani.
Miongoni mwa timu zinazotarajiwa kufika na ni kubwa kwenye michezo hii ya ndondo ni Mabasi kutoka kule Kahama, lakini pia na Sengerema FC bila shaka. Sasa ni timu kubwa na kali, lakini pia kama Nyakagwe FC ambao kwa ukanda huu wa Geita pia ni timu kubwa, mnajiandaje kukabiliana na watu ambao wanasemwa kuwa ni wakali zaidi?
Mpira ni kitendo cha wazi, kila mmoja anakuwa anaona. Kwa hiyo sisi tunaamini wao ndo wanatuhofia sisi. Wao wanatuhofia sisi kwa sababu kama wao wanakuwa wanakuja kwa kusema tunaenda kucheza na timu kubwa. Kwa hiyo wao ndo wanatuhofia sisi, na sisi huwa tuna utaratibu wetu kwamba yeye anayekuja yote anakuja, sisi tunacheza. Sisi tunacheza yote atakayekuja, ila wao ndo wanakuwa wanahofia wanaenda kucheza na timu ya aina gani. Unajua, afu mbaya zaidi sio tu Geita. Sisi jina letu limetangulia sana. Hata Shinyanga wapi kwao. Yani nakuahidi kama Mungu akisaidia, mjitahidi kila mechi ya Nyakagwe uwepo. Jitahidi sana.
Okay, asante.
Tumejiandaa vizuri kulingana na ligi iliyopita, tumeona changamoto za hapa na pale, upinzani wa mkubwa. Kwa hiyo kwenye ligi hii tumejiandaa vizuri zaidi. Kesho kutwa tutaonyesha ukongo wetu pamoja na wachezaji wangu wako vizuri.
Miongoni mwa timu kubwa ambazo zinatarajiwa kuwepo ni Sengerema United, lakini pia na Mabasi FC. Mmejiandaje kukabiliana na timu hizi kubwa?
Yale ni majina, lakini mpira wa sasa umebadilika. Kwa hiyo tuna vijana walioko timamu, Watapambana na tutahakikisha kombe linabaki nyumbani.
Miongoni mwa timu zilizoshiriki mashindano hayo msimu uliopita wa 2024 ni timu ya Koboko FC. Richard Wambu, kapteni wa kikosi hicho, amesema licha ya kuondolewa katika mashindano hayo, wamejipanga katika mashindano yajayo ya msimu mpya wa mwaka 2026.
Ni maandalizi kuhusu timu yetu, ilikuwa na changamoto kidogo, lakini tulifika hatua ya robo finali. Ndio hivyo, wenzetu walifanya vizuri, wakafaulu, wakafuzu hadi hatua inayofuata.
Kwa hiyo wakati ambao mnaendelea kujiandaa na maandalizi ya kucheza msimu ujao wa 2026, maandalizi yakoje?
Hadi sasa hivi kuna maandalizi ambao maana tulitumia ule udhaifu ambao tulikuwa nao, lakini hadi sasa hivi tusha improve. Kwa hiyo kufikia mwaka kesho ambao mashindano ambayo yatakuja ya King Mapung'o Cup, nadhani tutakuwa imara. Nadhani tutachukua hilo kombe bila shida, bila shaka yote ile.
Na kama mchezaji unaitazama vipi sasa King Mapung'o Cup kwenye hatua za hapa na pale kwenye hali ya kuinua vipaji vya watu?
Hadi sasa hivi nadhani kuna vijana wangu hata kwenye timu ya Koboko hadi sasa hivi wanaendelea wanasonga vizuri, naona wanacheza vizuri kutokana na yale mashindano yaliyopita. Kuna vijana kama watatu hivi kwao wanachezea timu kwa mashindano haya, wanaitwa kila siku na vipaji vinainua. Au vile vile inatia hamasa kwenye jamii. Kwa hata mwenyewe nilikuwa hata mwenyewe nishaacha kucheza mpira, lakini baada ya King Mapung'o hizi hamasa nini, ndio hivyo hadi wa leo ndio mimi mwenyewe ni captain wa Koboko.
Mtazamaji wa Mjasilia TV, huu ni uwanja wa kijiji cha Nyakago, mahali ambapo yanatarajiwa kulindima mashindano ya King Mapung'o Cup, na Nyakago FC ikiwa ni miongoni mwa timu ambazo zinacheza mwaka huu wa 2025. Lakini pia kiasi cha fedha ambacho kinawaniwa katika mashindano haya ni shilingi za Kitanzania milioni 10, huku kukiwa na timu mbalimbali zinazotarajiwa kushiriki mashindano haya. Langu jina ni Pili Mkono na hii ni Mjasilia TV.